Joseph Burongo ni afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Songwe. Leo nilikuwa na kikao cha viongozi wa wamiliki wa daradara na viongozi wa madereva na makondakta. Niliwaita hapa ofisini baada ya ofisi yetu kuwa inapokea malalamiko kutoka kwa wananchi kupitia namba ya simu ambayo tuliweka kwenye kipeperushi ambacho kinaonyesha viwango vya nauli vya daradara katika njia za Mpemba Mlowo na Mpemba Chipaka. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumekuwa tukiendelea na shughuli za udhibiti kwa kutoa adhabu kwa makosa mbalimbali ambayo yanafanywa na watendakazi kwenye magari hayo yanayotoa huduma ya usafiri wa daradara, tukaona ni busara pia tuwaite na tuwakumbushe na kuwaelekeza kutii na kutekeleza sheria, kanuni na masharti ya leseni ambazo wamepewa na mamlaka wanapokuwa wanatoa huduma ya kusafirisha abiria kutumia daradara kwenye njia hizo nilizozitaja. Niliwaita, wameitikia, lakini pia tulikuwa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tulishirikiana pia kwa ajili ya kusaidia katika usimamizi na utekelezaji wa masharti ya leseni ambazo tumewapatia. Mambo ambayo tumekuwa tukikumbushana na kuelekezana katika kikao cha leo ilikuwa inahusiana na nauli za daradara kama zilivyotangazwa na serikali na kuandaliwa na ofisi ya LATRA mkoa wa Songwe na kupewa wamiliki wa vyombo vya daradara wanaotoa huduma kwenye njia hizo nilizozitaja. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa tunakumbushana na kuwaelekeza wamiliki na madereva ni utoaji wa tiketi wanapochukua nauli kwa abiria, kwamba ni wajibu na ni haki ya abiria kupewa tiketi anapokuwa amelipa nauli. Kwa tumewaelekeza wakaandaa hivyo vitabu vya tiketi na wapatie watumishi wao, kwa maana makondakta wawe navyo wanapochukua nauli kwa abiria, wapatie tiketi, kwa sababu ndo mkataba kati ya anayesafiri na anayesafirisha. Swala jingine tumewakumbusha na tumekubaliana kuhusu uvaaji wa sare safi na nadhifu na rangi ambayo tumekubaliana kwamba wavae kaunda za rangi ya dark blue. Kwa hiyo kondakta na dereva wanatakiwa kuvaa hizo sare wakati wote wanapokuwa wanatoa huduma ya kusafirisha abiria. Tumewaelekeza wamiliki kupitia viongozi wao washone sare hizo na wapatie wafanyakazi wao, kwa maana madereva na makondakta, ili abiria anapopanda kwenye gari amjue anayemhudumia kondakta ni nani na dereva ni nani. Lakini pia tumekumbusha na kusisitiza na kuwaelekeza kuhakikisha daradara zao zote zimeandikwa viwango vya nauli kwenye mlango wa kuingilia abiria kwenye magari yao, ili abiria anapoingia kwenye gari husika ambayo imeandikwa maandishi ya ruti kule mbele na iliyochora mkanda, kujua kwamba anapokwenda anatakiwa kulipa shilingi ngapi, na anapokuja kuchajiwa nauli tofauti na iliyoandikwa mlangoni, basi aweze kuhoji kwamba mlangoni imeandikwa nauli mahali inapokwenda ni kiasi fulani, mbona mnatoza nauli ambayo sio iandikwa mlangoni kwa mujibu na maelekezo yaliyotangazwa na mamlaka. Jambo jingine tulikuwa tunawapa taarifa na kuelekeza madereva kwamba sasa hivi mamlaka imeandaa utaratibu wa kusajili wahudumu kwenye magari, kwa maana madereva na makondakta na mawakala, kwamba sasa hivi kuna mfumo wa madereva kusajiliwa na kuthibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo ofisi yetu hiyo huduma pia inapatikana, zipo fomu na vitu ambavyo vinatakiwa kwamba ni cheti cha udereva, leseni ya udereva, pamoja na medical report, kwamba watapewa fomu, wataenda kujaza, kufanyiwa tathmini na madaktari, na hizo ndizo fomu ambazo zitakiwa wakati wa usajili, na baadaye watafanyiwa mitihani kwa ajili ya kuthibitishwa na mamlaka. Lakini jambo jingine ambalo tumewakumbusha ni kwamba muda wote wanapokuwa wanatoa huduma wasiwe wametumia vilevi, ili kuweza kuwa na maamuzi sahihi na customer care nzuri kwa wateja wanapokuwa wanawahudumia. Lakini pia tumewakumbusha kwamba kikanuni na kitaratibu, kukaidi maagizo halali ya afisa wa LATRA ni kosa ambalo linaweza likasababisha mtu leseni yake ikafutwa au ikasimamishwa. Kosa hilo hilo kwa mara tatu kwa kipindi cha leseni. Kwa mfano tunatoa leseni ya mwaka mzima, ndani ya kipindi cha mwaka wa leseni akafanya kosa hilo kwa mara tatu, sheria na kanuni inataka kwamba gari iondolewe kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo tumewasisitiza kwa maana LATRA haitasita kufanya Kuwafutia au kuwaondolea leseni. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waende wakatoze nauli ambazo zimeelekezwa na kuthibitisha na mamlaka. Lakini walikuwa na hoja pia kwamba sasa hivi gharama za uendeshaji ni kubwa na kwa nauli ambazo zimepangwa na mamlaka hazitoshelezi. Tukaambia kwamba utaratibu uko wazi kabisa na serikali wakati inatangaza hizo nauli itoe utaratibu kwamba kwa ile ambaye anaona kwamba hajaridhika basi kuna sehemu ya kwenda kutoa malalamiko kwa ajili ya kufanya mapitio ya nauli. Kwa hiyo wakati wanafanya hayo waendelee kutekeleza nauli ambazo zimetangazwa na mamlaka. Na tumeambia kwamba kwa mtu ambaye anaona kwamba hizo nauli bado hazikizi na ana malalamiko, sehemu sahihi ya kwenda kulalamika na kupeleka hizo gharama zake kwa ajili ya kupitiwa ni Baraza la Ushindani la Biashara. Kwa hiyo tumewaelekeza, na hapa nafikiri mkoani kuna mwakilishi, wataandaa mchanganuo wa gharama zao za uendeshaji, watawasilisha kwa ajili ya kwenda kusikilizwa ili kupitiwa hizo gharama za uendeshaji, lakini wakati wakiendelea kutekeleza nauli ambazo zimetangazwa na kuidhinishwa na mamlaka. Field tunaenda na kama unavyofahamu kuanzia mwezi wa tarehe 15 mwezi uliopita kulikuwa na ongezeko kubwa la abiria. Kwa hiyo tumejikita zaidi katika maeneo ya stendi kuu, kwa maana stendi ya mkoa hapa Vwawa. Tumekuwepo kipindi chote tokea asubuhi mpaka muda wa jioni mpaka shule zilipofunguliwa, na tumefanikiwa kudhibiti. Kwanza tulikuwa tunafanya tathmini ya upatikanaji wa huduma na mahitaji ya huduma. Na mapema tu mamlaka ilitoa vibali kwamba kwa sababu tutakuwa tunatarajia kuongezeka abiria, kwa hiyo tuweze kutoa vibali kwa magari yenye uwezo wa kubeba kuanzia abiria 40 kupunguza hayo mahitaji ya abiria. Na kwa mkoa wetu hatukuwa na shida hiyo sana, kwa sababu magari mengine yalikuwa yanazidi kubaki. Kwa hiyo sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunajielekeza ni kuangalia nauli zinazotozwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kwa magari yanayoanzia hapa mkoani kwenda maeneo mbalimbali, changamoto hiyo kuwa kubwa sana. Kwa mfano mabasi ya semi luxury kwenda Dar es Salaam nauli hapa ni shilingi 53,000, lakini katika ukaguzi wetu tumekuta wanachaji shilingi 50,000. Changamoto ambayo tumekuta kwenye upande wa nauli ni kwenye magari yanayopita hapa ambayo yanaanzia mikoa mingine au kuishia mikoa mingine. Kwa mfano magari yanatoka Mbeya kwenda Sumbawanga walikuwa wanachaji mpaka shilingi 15,000, 14,500, kitu ambacho sio kawaida kwa magari ya daraja la kawaida. Kwa hiyo nauli ni shilingi 14,000 ambayo tumekuwa tukichukua hatua. Lakini pia kuna maelekezo ya serikali kwamba kwa mabasi ya masafa marefu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 wanatakiwa kukata tiketi au kutoa tiketi za kielektroniki. Baadhi ya mabasi walikuwa wanatoa tiketi za kawaida. Tumekuwa tukichukua hatua, na kwa wale ambao walikuwa na changamoto hizo za kimfumo au mashine, tumekuwa tukiwasiliana na masupply au vendors wanaohudumia kujua kweli ni mashine au ni shida mfumo au ni watumishi tu wa gari husika wanakataa kutoa tiketi. Kwa sababu tumekuwa tukijiridhisha kwa wale ambao wanakataa kutoa tiketi sio kwa shida ya mfumo au shida ya mashine, tumekuwa tukichukua hatua. Kadhalika mabasi yanayotoka Mbeya kwenda Mpanda, Iringa na mikoa ya Njombe na Songea, amini Ruvuma. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 jana, tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka jana, kuna jumla ya magari 163 ambayo tumechukulia hatua mara kwa kuyaandikia fine kwa makosa mbalimbali, lakini hii inajumuisha magari ya mizigo na abiria. Magari ya abiria peke yake ni jumla ya magari 94 ambapo magari 11 yaliandikiwa fine kwa kosa la kutoa huduma ya kusafirisha abiria yakiwa hayana leseni, aidha hajawahi kuwa na leseni kabisa au leseni zao zimeisha lakini hawajaja kuendeleza au kuisha. Lakini magari matano tuliandikia faini kwa makosa ya kubeba abiria zaidi ya uwezo wa gari, na magari 20 tumeandikiwa kwa kosa la kutoa tiketi ambazo sio za kielektroniki. Ina maana ya magari ambayo nimeongelea kwamba mabasi ya masafa marefu yanatakiwa kutoa tiketi za kielektroniki, lakini magari 21 ni yale magari ambayo yalikuwa yanatoza nauli zaidi ya ile ambayo imeidhinishwa na mamlaka na hivyo kuandikiwa kosa. Lakini pia kuna magari 37, hizi ni daradara ambazo zilikuwa zimeandika hazijaandika nauli mlangoni kama tulivyo au kanuni inavyoelekeza. Kwa hiyo jumla ya mabasi 94 kwa maana magari ya abiria ndio tuliweza kuyaadhibu kwa makosa mbalimbali kama nilivyokwisha kuainisha. LATRA mkoa wa Songwe inapenda kuwasisitiza na kuwaonya Watoa huduma ya usafiri wa daladala ndani ya mkoa wa Songwe na watoa huduma ya usafiri wa abiria maeneo mengine yote ndani ya mkoa wa Songwe kuhakikisha wanatoza nauli halali zilizoidhinishwa na mamlaka, na kwa yeyote atakayekutwa anatoza nauli ambayo ni tofauti na ile iliyoidhinishwa na mamlaka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Tuwaombe wananchi waendelee kutupa taarifa juu ya huduma zinazoendelea kutolewa na wasafirishaji ndani ya mkoa wetu, wasafirishaji wa abiria, lakini pia wafanyakazi kwenye magari ya abiria. Tunawasisitiza na kuwaelekeza watoe huduma rafiki, salama na nafuu kwa wananchi ndani ya mkoa wa Songwe kama yalivyokuwa maelekezo ya serikali chini ya usimamizi na udhibiti wa mamlaka ya usafiri ardhini LATRA mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla.